Nimewaita kwa ajili ya maongezi mafupi sana, na kama mnavyoona mko katika manispaa ya Kinondoni. Nayo timu yetu inaitwa KMC FC, nadhani wote mnaifahamu, na imefanikiwa kupanda kuingia, na leo hii tungependa kumtambulisha kocha mpya, kocha Etienne. Najua baadaye tutaruhusu maswali, lakini timu hii ni timu ya umma, kwa hiyo ni lazima wana Kinondoni wajue mabadiliko katika timu yao pendwa. Na labda tu kwa manufaa ya wengi, sisi kama bodi ya timu tuna maono marefu kuhusiana na timu hii, ikiwa ni pamoja ya kwamba timu hii itatumika sana kunyanyua vipaji vya watoto wa maskini, watoto wanyonge, ambao mkakati wetu ni kuwafanya watoto hao waje kufika katika ngazi ya kimataifa. Kwa kila mara mbinu hizi, nyinyi wana michezo mnajua, zinabadilika kutokana na wakati na zinabadilika kutokana na mbinu na maono mliokuwa nayo kama taasisi. Kwa maono hayo tumeona kabisa kocha huyu ambaye ana uwezo mkubwa sana, sio tu wa kuona vipaji, lakini kufikisha vipaji hivi katika level ya kimataifa. Kwa hiyo kwa maono hayo bodi iliona kabisa kocha huyu ndio anayefaa, na iliona kabisa kwamba pamoja na mikakati mikubwa ya manispaa ya kuanzisha viwanja takriban 6 kwa ajili ya youth, vijana wadogo, ili tuanze kuona vipaji toka watoto wakiwa wadogo. Wazazi wengi wana hamu sana ya kuona wale watoto wadogo wakienda kuanza kuzoea kucheza mpira. Zile enzi za mipira ya kamba na plastiki imepitwa. Tunataka watoto vipaji vionekane, watoto hao waende kwenye academy, watoto hawa waweze kuchukuliwa kwenye academy na kocha kama huyu, ili sasa wacheze timu ambayo iko ligi kuu, ili baada ya hapo kwa mahusiano tuliyokuwa nayo na vilabu vya nje, vijana hawa wakaitangaze nchi yetu, lakini tupate na timu ya taifa ambayo itakuwa na wachezaji ambao wana vipaji na uzoefu kutoka kwenye mpira wa kufundishwa kama wanavyofanya nchi za wenzetu, Ivory Coast, Ujerumani. Mpira ni science.